Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwamba fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, na imekuja mabniun lil majhuli kwa maana.
Natawakkal alayhi. Nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-kafirun. Amma ba'du, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna min alfaizina fawzan 'aziman fi dunya wal akhirah. Ya ikhwati almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwa Allah. Ndugu zangu Waislamu, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatuna budi kumwogopa Mwenyezi Mungu kwa kuheshimu sheria zake na kufanya yale aliyotuamrisha tuwezavyo na kuyaacha yale yote aliyotukataza. Hii ndiyo amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lazima tumuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna lilmuttaqina mafaza, hakika wenye kumuogopa Mwenyezi Mungu ndio waliofaulu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna mtu ambaye alikuwa hautaki ufaulu, kila mtu anataka apasi. Basi kupasi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumuogopa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukiwa tuko katika macho ya watu na tunapokuwa kwenye siri, tunapaswa kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii kila khatibu akipanda basi anatuhutubia au anatuhusia kuhusiana na jambo la kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno tuyachukue kwa uzito kutoka kwa mahatibu wetu. Muogopeni Mwenyezi Mungu, na waltanzur nafsu ma qaddamat lighad, na mtu iangalie nafsi nini imetanguliza kwa ajili ya kesho. Wattaqullaha, na muogopeni tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha khabirun bima ta'malun, Mwenyezi Mungu ana habari tosha na mnayoyafanya wanadamu, hakimfichiki kitu kwake. La yakhfa alayhi shay'un, hakuna tendo lako lolote ambalo Mwenyezi Mungu likamfichikia likawa Mwenyezi Mungu halioni, ukamhini ukamcheza shere Mwenyezi Mungu. La yakhfa alayhi shay'un, hakimfichiki chochote mbele ya Mwenyezi Mungu katika matendo yako. Innahu basirun ala a'mal, yeye ni anaona wazi wazi yale ambayo unayafanya katika dunia. Fattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu mastata'tu, muwezavyo wenye waja. Wiki iliyopita tuliukaribisha mwaka mpya kwa kuhusiana na nini cha kufanya katika mwaka ambao umetukabili. Tumshukuru Mwenyezi Mungu, bado tunaishi, bado tuko hai, bado wazima. Basi jipange kwa ajili ya mwaka unaokukabili. Jipange kwa ajili ya ibada zako za kila siku. Jipange kwa ule muda ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuruzuku. Jipange na sala zako, jipange na funga zako, jipange na jamii amali na amali zako zote, jipange hasa. Usifanye mambo kwa kubahatisha. Ibada haibahatishwi, ibada isomwe. Kama unataka uwe msalaji na sala yako ipate max mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, soma. Na mashekhe wako chungu nzima, tafute shekhe akusomeshe nini kurukuu, nini nguzo, nini sharti.
Sio mtu anakwenda anabahatisha tu, anamwona mtu anafanya naye anafanya, kama yule alomfuata akakosea naye anakosea vile vile. Ibada zinataka zisomwe na sisi. Kwa hivyo ili tupite juu ya mstari ya mambo yote aliyotuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tuyasomee, tuyasomee na yatafute. Usichoke, kila siku itafute sala, kila siku. La mwanzo utakwenda kuhesabiwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni sala. La mwanzo. Basi kwanza jitahidi usali kwa wakati, usali kwa jamaa. Baadhi ya makosa ya sala yanafutwa na mwenzako ambao atakuwa katika wakati ule yuko attentive katika sala, yuko na khushui kubwa katika sala. Sala za jamaa ni muhimu. Sala zenyewe mateke mateke, sala yenyewe hujui vizuri, bado unasali peke yako, unasali kwako, sala ya wajibu, salatu maktubu, unasali kwako. Kakwambia nani? Salatu maktubu, sala ya lazima kwa mwanamme ni msikitini. Njoo msikitini kwa wakati, kwa wakati. Ikitengenea sala na mambo mengine yanatengenea. Zikiharibika sala mambo yanaharibika. Madhali sisi hatujai misikitini alfajiri, mambo yataendelea kuwa mabaya katika miji yetu. Sharon aliwahi kuwa waziri mkuu wa Israel, anawaambia Wapalestina, Wapalestina mtoipata ardhi yenu ya Palestina hii mpaka mtakapojaa Baitul Muqaddas kama mnapojaa siku ya Ijumaa sala ya alfajiri, mjae kama mnapojaa Ijumaa. Mkifikia kima hicho alfajiri mkajaa kama mnapojaa Ijumaa Baitul Muqaddas, ardhi yenu mtaipata hii. Na sisi tujipime, anawaambia Wapalestina, Ijumaa kama leo Wapalestina Baitul Muqaddas wanajaa mpaka nje, lakini sala alfajiri safu mbili, safu moja na nusu. Na sisi kama hatujawaonyesha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vipi tuko serious, na seriousness kubwa tutaiona watu watakapoatendi vizuri katika sala alfajiri, basi bado mingi ya mambo yetu tutakuwa tunashindwa. Tunaonyesha kwamba bado tuko legelege. Ndio maana asubuhi safu moja, safu moja na nusu, siku inafika safu tatu ujue kuna jambo kubwa katika mtaa, labda kuna harusi, kuna hivi, ndio watu tunafika safu tatu. Hii tunaonyesha kama bado tuko dhaifu, na kama hatujaishughulikia sala basi bado hatujaupata ushindi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ishughulikie sala, ishughulikie sala, kuwa na khushui katika sala. Kila kitendo katika sala na malaika wanafanya kitendo hicho tu. Kama wewe unasimama katika sala, basi malaika wako daima dawamu wamesimama tu katika sala. Simama kwa unyenyekevu, hakikisha unayajua yote unayoyasema katika sala yako, katika kisimamo chako. Alhamdu isome kwa kuizingatia maana yake, ni dua tosha Suratul Fatiha, lakini isome kwa kuizingatia maana yake na uzito wake. Maliki yaumuddin ni Maliki yaumuddin kweli, sio maskhara. Yaumuddin, yaumuddin ni siku nzito. Tutasimama kwa miaka inayokadiriwa 50,000. Usifikiri kama kiama Mungu atahesabu tu mara moja, sio mara moja. Inakadiriwa itakuwa ni yaumul qiyama, kisimamo cha siku ya kiyama ni miaka 50,000 tutakuwa tumesimama tu, aura tuko uchi sote, lakini hakuna atozingatia uchi wa mwenziwe au uchi wake, kama mimi niko uchi for solid 50,000 years. Sio maskhara. Yaumudini, yaumudini kweli. Yaumudini ni siku nzito kweli, inatengenezwa hapa, inatengenezwa na swala zako. Unaposali ni mfano wa kisimamo, na kadiri mtu atakavyokuwa anasimama zaidi katika sala, ndio atakwenda kupata wepesi katika kisimamo yaumul qiyama. Unaposimama katika sala, yazingatie hayo, sio unafunga hapa tena leo sijui na nani leo sijui itakuwaje leo, ah bwana we leo game kali leo we, basi wewe acha tu bwana, na imamu huyu hamalizi, mtu hayupo kabisa katika sala, yupo kwenye michezo tu, watu wametuletea michezo, basi tumezama katika michezo. Sala, sala, sala. Na tuje katika mipango mingine mingine, lakini mipango ya kinafsia kwanza ni aula. Kwanza jali ibada zako, jali nafsi yako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako, jali matendo yako. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qul Ya ayyuhal kafirun, sema we Muhammad, na unaambiwa sema we Muislamu, kuwaambia wale makafiri, la ta'budu ma ta'budu, mimi sitaabudu yale mnayoabudu, wala antum aabiduna ma a'budu, wala nyinyi hamtoyaabudu yale tunayoyaabudia sisi, wala ana a'budu ma ta'budun, na mimi sitoabudu hayo mnayoabudia, wala antum aabiduna ma a'budu. Akairejea tena Mwenyezi Mungu, na mimi sitoabudu wala nyinyi hamtoabudu haya mnayoabudu nyinyi tunayoabudia sisi. Lakum dinukum waliya dini, nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Hivyo kweli matendo yetu, ukitoa sala katika maisha yetu tuna tofauti sisi na watu tunawaambia lakum dinukum waliya dini. Watu wakiwa mpirani, tofauti ya Muislamu na Mkristu huioni. Watu wakiwa katika biashara, tofauti ya Mkristu huioni. Yani Muislamu haonyeshi kimaisha jinsi kama yeye kweli ni Muislamu. Sote tupo katika uwanja wa fujo. Hii qul ya ayyuhal kafirun inatakiwa tuitafsiri kwa vitendo. Lakum dinukum waliya dini, sisi tuna dini nyinyi mna dini yenu na sisi tuna dini yetu. Hii tuonyeshe kwa vitendo, sio kwa maneno. Uislamu sio maneno. Watu wamemuona Muislamu nani, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakamkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo vyake. Kwa vitendo vyake Mtume watu wamesilimu kwa vitendo vyake. Na hivi ndivyo tunavyotakikana Waislamu, uwe una athari kwa watu ambao waliokuzunguka. Huna haja ya kujidemonstrate kwa maneno, mie bwana, mie Muislamu bwana, mie shekhe, mie naijali Uislamu wangu. Matendo yako tu mtu mwenyewe aseme huyu Muislamu yuko punctual katika kusali, mstaarabu katika kuzungumza, hazungumzi isipokuwa yaliyokuwa ya kheri tu, hazungumzi machafu, hafanyi machafu, anatenda mema. Akitokezea kidogo kakufahamisha kwa aya, kakufahamisha kwa hadithi, mtaratibu. Yale matendo yenyewe ya describe kwamba wewe ni Muislamu. Tusiwe mfano wa nyani. Safari moja nyani sasa mzuri kama tausi. Kabwa nyani we mzuri kama tausi Kabwa na mwenzako tausi ana rangi nzuri, anapendeza, akijichanua watu utapenda kuziangalia We rangi tu, lakini wewe mzuri kama tausi. Kama mwenzako tausi ana sauti nzuri, we sauti yako mbaya, sauti tu, lakini mzuri kama tausi. Akajikuta nyani hana sifa hata moja aliyofanana na tausi, lakini bado kang'ang'ania kwamba mimi mzuri kama tausi. Sasa leo mtu anajilabu Muislamu, lakini matendo yake, sala ndio hivyo hivyo, mateke mateke, au hapasaliwi kabisa, labda Ijumaa mpaka Ijumaa. Qur'ani sijui Qur'ani mimi sijasoma madrasa sijapita, lakini mimi Muislamu. Qur'ani yenyewe mateke mateke, tukigawana vijuzuu hapa mtihani mtupu, mtu kama kafika mbali tabatiada, lakini bado anajirabu yeye ni Muislamu. Kufunga hame Ramadhani tu sunna sina haja nazo hizi na hiyo Ramadhani yenyewe hivyo hivyo mateke mateke, lakini bado mtu anajilabu kwamba yeye ni Muislamu. No, no, lazima tujipambanue na wasiokuwa Waislamu kivitendo, kitabia, kihuruma, kimapenzi baina ya Waislamu kwa Waislamu. Waislamu kwa Waislamu tumejaa majungu, hatupenda ndio huyo shehe ajifanya ushehe maki mtaani, ajifanya yeye msikitini, yeye mtu hampendi Muislamu mwenziwe tena bila ya sababu yoyote, wala hajamkera. Si Uislamu. Hakuna kuvumiliana. Mtu ukanyage ile ganda la njugu atakwambia umepiga mzinga. Si Uislamu. Waislamu ni watu rahimu, wapole, wanaoneana huruma, wanapendana. Sasa tumeingia katika mwaka mpya. Kuwa Muislamu wa kweli, kuwa Muislamu wa kweli, tenda vitendo vya Kiislamu na jitofautishe na wasiokuwa Waislamu. Jitofautishe na wasiokuwa Waislamu. Leo mikate ya nywele waliokata Waislamu na waliokata wasiokuwa Waislamu ndio hiyo hiyo. Kuna shehe wangu mmoja akaniambia, kuna mtu anapata dhambi daima dawama, mtu anapata dhambi usiku anapata dhambi, mchana anapata dhambi. Akasema, anasema nini huyu? Akamwambia amekatwa nywele. Mtume akakataza nywele huku, sijui umezipunguza huku umezipunguza, hapa nyingi kama nani shore nani sijui. Mtume akakataza, lakini watu leo wanakata huku kapunguza ukapunguza, katikati kaziacha. Sasa huyu anapata dhambi sababu Mtume hili jambo kalikataza, ni haramu. Lakini leo Waislamu ndio mikato yetu. Kakata mwalimu alimkata nywele mtoto skuli ya ile skuli ya Mji Mkongwe ile, Ya wasichana wanasoma Wahindi. Basi baba yake yule mtoto kwanza kaja akampiga vibao yule mwalimu, alafu skuli ikamsimamisha yule mwalimu kwamba mtoto ana mkato mbaya skuli, hajampiga lakini kachukua hatua akazikata zenyewe ile nywele anavyotaka yeye. Basi baba yake kaja akamfanyia uhuni pale skuli yule mwalimu, na skuli ikamsimamisha, wakati anatetea hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini watu hawajui, Waislamu wenyewe hawajijui, wanaona hivi vitu vya kawaida. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nyinyi mtawafuata makafiri hatua kwa hatua, Mayahudi na Manasara, mpaka hata wakiingia kwenye shimo na nyinyi mtaingia. Fattaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu. Ya ibadillah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, kwa kujitofautisha na wasiokuwa Waislamu. Tabia walizokuwa sio Waislamu tuachane nazo, tuachane nazo hatua kwa hatua. Kama si hivyo basi tutakuwa tunawafuata hatua kwa hatua, hata wakiingia kwenye shimo na nyinyi, Mtume anasema Waislamu na nyinyi mtaingia huko kwenye shimo. Walan tardha anka alyahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, hawatakuwa radhi Mayahudi na Manasara mpaka mufate mila zao. Lakini sisi tuna mila zetu, sisi tuna tabia zetu, sisi tuna mifumo yetu ya maisha. Waislamu, turudi katika Uislamu wetu, turudi katika njia yetu, sirata yetu wenyewe, tarika yetu ya kumfata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dini aliyoletewa Nabiiullah Ibrahim Hanifa, dini ya unyenyekevu, dini very noble, dini nzuri mno ya Uislamu. Na ukitaka kufanikiwa katika maisha ya dunia, fata Uislamu, sali kwa wakati, chunga taratibu na mila za Uislamu wako, utaishi maisha mazuri kabisa katika dunia hii, na akhera utakwenda kuwa mshindi mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala azza wa jalla, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha'a qulubuhum li dhikrillahi wama nazala minal haqqi wala yakunu kalladhina utul kitaba min qablu fatala alayhimul amadu faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani bi ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba au kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, ya ikhwati almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope Mwenyezi Mungu kwa kuchunga matendo yetu na tabia zetu na hulka zetu, kwa kumfata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotuamrisha na kuacha yale yote aliyotukataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushindi wa duniani na akhera ni kumfata Mwenyezi Mungu au kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumfuata mtume wake Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio umemaliza, hakuna wengine. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika imekuwa kwenu kwa mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mna kiigizo chema. Kama unataka ustaarabu, unataka utamaduni mzuri, unataka sifa nzuri, unataka maisha mazuri, ni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Lakini haya ni kwa yule mwenye kutaraji malipo mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na malipo mazuri ya siku ya Kiyama. Kinyume na hapo mtu ataona mtume ndo nani? Mtume mbona Tunazungumza vitu ambavyo tujaviona, sisi tunataka vitu ambavyo tumeviona vya kisasa na hivi na hivi, lakini kwa Mtume yote yapo hayo, yote na kashayazungumza Mtume, na yalokuwa kayatoa thamani, kayatoa thamani hata kama watu dunia wataona ni ya kipaumbele, na yale mengine yaliyowapa thamani kayapa thamani hata kama watu wa dunia wataona kwamba haya hayana nyuma hayana mbele, lakini kama yametoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi yote yote ni yana maana kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hao watu wa kidunia hawana maana wao, sio hana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwaka mpya ndio umeukabili huo, tenda matendo mema. Matendo mema kwa siku utamaliza weye, ile siku yatamalizika masaa yako 24, lakini matendo mema hayajesha bado. Kama dhikri ziko za kila aina, dua za asubuhi zipo za kila aina, za mchana, za jioni, za usiku, utachoka wewe. Badilika Muislamu, badilika. Kilichobaki katika umri wako ni kidogo, ni kidogo mno, alafu hukijui sasa. Hicho kilichobakia hukijui ni ngapi, hujui. Get prepared, jiandae, jiandae sasa, jiandae sasa, sasa hivi hapo, tia nia, maana yake hapo ulipo Mwenyezi Mungu, narudi kwako, narudi kwako, siendi kwa mwingine tena mimi. Yaani niliyofanya nishayafanya na faida sijaiona isipokuwa ufukara, isipokuwa kupata maradhi, isipokuwa kupungukiwa, isipokuwa kupoteza umaarufu wangu, kupoteza ubinadamu wangu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, irji ila rabbi, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, radhiyatan mardhia, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu amekuridhia na wewe umemridhia Mwenyezi Mungu Mola wako. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Ujanja ni kwa Mwenyezi Mungu tu. Kwa sisi Waislamu ujanja wetu ni kwa Mwenyezi Mungu, na wasiokuwa Waislamu ujanja ni kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Ujanja ni kama si Muislamu aingie katika Uislamu, amfate mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huu ndio ujanja. Yote ambayo unayaona duniani yanapigwa kelele duniani, mengi yao mtume kashayazungumza, mengi mtume kashayazungumza. Mfate mtume kwa unalolijua na usilolijua. Mathalan ukiona hili logic sina, lakini mtume kasema, basi mfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mfano mtume kasema asivae mmoja wenu kiatu kimoja, aidha avivue vyote au avae vyote. Sasa mtu asema hichi kimoja kimekatika, kwani hichi kimoja nisivae nikiona miba, hichi kimoja nitakanyaga kwenye miba, hichi kimoja nitaruka. Mtume kakataza kuvaa mtu kiatu kimoja. Kikatika kimoja, basi vivue vyote uvikamate mkononi. Sayyidina Ali asemaje? Lau kana dinu rai, ingekuwa dini rai, basi juu ya chini ya hofu ni bora. Wakati mtu akivaa hofu akitia udhu, basi anapaka juu, ndio kishapaka udhu miguuni. Basi Sayyidina Ali asema kama ingekuwa dini mawazo ya mtu, basi ingekuwa kule kupaka tupanguse chini kwenda kukanyaga tusivyovijua, lakini mtume kasema paka juu, anajua yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa nini akaamrisha hivyo. Kwa hivyo aliyofahamisha mtume, hata kama utaona hili akilini haliingii, lifate. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana hadithi sahihi kabisa, anasema kitakaposimama kiyama na mmoja wenu ana mche wa mti mkononi au pande. Sasa kiyama tayari, kiyama tayari, huu mti utamsaidia nini? Lakini anavuta fikra za walimwengu kwamba upandaji wa miti ni jambo muhimu sana. Kwa hivyo hata kama kiama tayari, panda mti leo. Je, kiama bado? Maana tutakuwa tupande na kupanda na kupanda miti. Sasa tukipanda miti na kuaja, tukija kwa watu wa mazingira sema, we mti una faida bwana. Kwanza mti unapunguza global heat. Kwa kivipi? Mti una absorb carbon dioxide. Carbon dioxide ni greenhouse gases hii. Greenhouse inaitwa gesi mkaa, inakwenda kukaa juu kwenye ozone layer huko, inasababisha joto. Joto linakuwa haliwezi kukimbia kwenda kwenye space. Kwa hivyo mti ukipunguza carbon dioxide una faida. Mti unatoa matunda, wanyama wanakula au binadamu anakula, ndio source ya kila kitu manake. Sasa hapo tena utajaza wewe mavolume kwa mavolume ya maelezo utajaza wewe, lakini mtume kashajihisha kupanda miti. Watu wetu pia hawatushajihishi kupanda miti sasa hivi. Bwana tushajihisha. Hatuoni umuhimu wa miti, tunaona. Ha? Sasa hili unalijua. Na basi mtume kishalisema. Mtume ndo wa mwanzo kupiga karantini. Kukiingia maradhi ya mlipuko, Pahali Mtume akasema akiingia maradhi ya mlipuko pahali, baki hapo hapo usitoke mpaka yale maradhi yamalizike. Kwa mfano umekwenda kwa Morogoro, Mzumbe, katokea kipindupindu Mzumbe, Mtume anasema usitoke pale Mzumbe mpaka yale maradhi yamalizike, kisha ule mlipuko umalizike, hapo ndio urudi Zanzibar kwetu. Sasa mtu anakuwa sasa Mtume hapa mbona kama kakosea? Sasa mimi niko Mzumbe sijapata kipindupindu, nibakie pale pale. Lakini kuna incubation period, pengine ushaathirika na vile vimelea vya kipindupindu vishakupata, Pengine baada ya wiki ndio vinaonyesha athari yake. Kuna incubation period ya maradhi. Kwa hiyo wewe utavichukua vile vimelea baada ya kukaa kule Morogoro ukafa na wewe kule, au mpaka maradhi yakamalizika ukajitibu kule, utayaleta na Zanzibar. Na kweli kutokea nini sijui mafua ya ndege sijui, si watu wanapiga karantini dunia nzima, ndege zinasimamishwa, zisimamishwa. Wakati wa corona tumeona watu wa huku hawaendi huku ili wasisambaze wale virus wa corona. Hakuna mtu kwenda pahali. Mtume basi ndio muasisi wa karantini. Na hadithi sahihi ya Mtume ipo, atakapoingia mtu katika maradhi akaripuka maradhi, abakie huko huko, kama kufa afe yeye tu, lakini akitoka zake Morogoro akija Zanzibar atayachukua, atakuja kufa huku na atayaacha huku, atakuja kuwaathiri na wengine. Bora akae kule afe kule kule mmoja yeshe, kuliko akatoka naye huku akaleta huku, na hapa akatoka akaenda Pemba, na Pemba akatoka akaenda Mombasa, akaenda Tanga, akaenda wapi, itakuwa athari kubwa. Mtume kakataza. Kwa hivyo Mtume utakapomtupa wewe ni genius, manake alikuwa katika kila fani upo. Mfate Mtume sallallahu alaihi wasallam, ufate Uislamu. Hakuna beauty system ya maisha kama Uislamu, hakuna. Tunakoroga koroga sisi wenyewe ndio Waislamu bwana, sasa tuko nyuma bwana, hakuna. Sio Muislamu huyo, sio Waislamu wao wasema wako nyuma. Hata tukiufuata Uislamu tutakaa katika maisha mazuri kabisa. Basi sema na nafsi yako mja, sema na nafsi yako kama na mimi namtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ijumaa njoo mapema hapa, kasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukija asubuhi mapema kama saa 2:30 hivi mpaka 3:30 utakuwa umetoa sadaka ngamia. Una pesa ya kutoa ngamia wewe? Ngamia na anaweza kufika hata milioni 50, ghali sana, lakini kwa kuja msikitini mapema, lakini uje saa 2:30 hapa, isipungue saa 3:30 hapa siku ya Ijumaa, utakuwa umetoa sadaka ngamia. Ukizidi hapo mpaka 4:30 umetoa sadaka ya ng'ombe. Ikifika mpaka 6:30 umepata mbuzi. Nini mwisho inakuja yai, kuku. Una pesa ya kutoa kuku sadaka we? Huna. Njoo msikitini mapema. Mtume anasema vipi? Mwisho wa Ijumaa kuna saatul mustajaba, saatul ijaba, saa ya kukubaliwa dua. Ikifika mwishoni wa Ijumaa, acha mambo yote, una shida tele tele, zimezungukwa shida, acha yote. Ikifika kama sasa hivi, ikifika kama saa 11:20 leo, ikifika saa 11:20 inakuja saa istijaba, saa ya kukubaliwa dua. Unachokiomba Mwenyezi Mungu anakikubali. Tuna shida tele, lakini bado mtu atazongwa na mpira, atazongwa na karata, atazongwa na keram, hatozongwa na lolote, atashtukia ile saa imeshapita, ikasahau kabisa, kwa sababu hatuchukulii vitu vyetu kwa uzito. Na hivi sivyo, tunakwenda mwaka mwingine, pengine mwaka huu ndo kifo chetu kimo humu, hatuwezi kujua. Baada ya Ijumaa ile iliyopita na juzi, kuna kijana hapo namuelewa Tomondo kapata ajali maskini na kwenye bodaboda, sijui kile kibajaji keta katangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu mwaka wa 1446 hatuwezi kujua kama kifo chetu kimeumwa au hakimo, kwa tuko wiki ya pili hii. Pengine kifo chetu kimeumumu. Jipange, jiandae, tenda yaliyokuwa mazuri, tubia, acha yale yaliyokuwa mabaya, rudi kwa Mwenyezi Mungu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, na Mola atakupokea kwa mikono miwili. Mwenyezi Mungu si mchoyo. Ukirudi kwake Mwenyezi Mungu anakupokea na uasi wako wote ule kusha kufanya. Ukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anakupokea. Rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jitupe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tenda yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili upate maisha mazuri katika dunia hapa yalobakia, na ukapate maisha mazuri mno ya akhira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana atina min ladunka rahma wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubi.